Kwanza mimi nilianza kuimba nikiwa mdogo bado na wala nilikuwa sijui Zabron Singers.
Ndio.
Mimi nilizaliwa na kipaji na nilikuwa ninaimba nikiwa mtoto kwenye kwaya za kanisa, kwaya zetu za kanisa, hata kwaya za watoto nimeimba sana.
Sabato. Ndio.
Kwa hiyo, nilikuwa na ndoto ya kuwa mwimbaji binafsi hata kabla sijajiunga na kikundi cha Zabron Singers. Na nilikuwa ninatamani sana Mungu siku moja akinipatia nafasi ya kusimama mwenyewe, nitashukuru sana na sitaichezea hiyo nafasi kwa sababu ni kitu ambacho nakitamani sana na natarajia kufanya ikitokea Mungu amenibarikia na akanipatia nafasi hiyo, nitasimama kama mwimbaji binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilipopata nafasi ya kujiunga na kikundi cha Zabron Singers, nilimshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya njia za kunifikisha kwenye mafanikio ambayo Mungu anataka niwe. Na nilivyoendelea kuimba kwenye kikundi cha Zabron Singers, kuna vitu vingi ambavyo nilijifunza ambavyo nilikuwa sivifahamu, kwa sababu wakati najiunga na kikundi cha Zabron nilikuwa siimbi kama hapo awali.
Hapo awali.
Kwa hiyo kipaji changu kiliendelea kukua, lakini pia mambo mengi nikajifunza kuhusiana na huduma ya uimbaji. Na nilivyopata nafasi ya kusimama mwenyewe, mimi sikusita, kwa sababu niliona hiyo ndo njia ambayo inaweza ikanifanikisha mimi kufikia malengo na hatua ambayo nilikuwa naitamani sana niifikie. Kwa hiyo mimi sikuona kama ni vibaya kuondoka na kujisimamia peke yangu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani, na wala sikuondoka nikaanza labda kuimba Bongo Flava, niliondoka nikaendelea kuimba Injili kwa sababu ni kitu nilikuwa nakipenda. Kwa hiyo sikuona shida kusimama peke yangu kwa kama mwimbaji binafsi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi licha ya kwamba unafanya kazi zako binafsi, Zabron Singer bado unaendelea kusupport kama binti ambaye ulitoka Zabron au ndo mke?
Nasapoti sana, nasapoti sana. Zabron Singers ni watu ambao tunasapotiana. Yaani sio mimi tu kwa sapoti, bali Zabron Singers pia wananisapoti mimi. Hata
Zabron Singer wameandaa mkono wa Bwana.
ndio nitakuwepo.
Utakuwepo kushiriki?
Nitakuwepo.
Wewe kama Jamila au utaingia kwenye kundi la Zabron Singers?
Sijui lakini nitakuwepo.
Ni kweli?
Nitakuwepo kabisa. Mtaniona.
Jamila, wasanii wakianza kusimama wenyewe wanakuwa na management. Wewe uko na management?
Ndio. Sio wote wakisimama wenyewe wanakuwa na management.
Wengi wao.
Ya, wengi wao. Lakini mimi niko kwa wale wachache ambao hawana management.
Hauna management.
Ndio.
Hauoni kama hiyo inaweza ikakwamisha safari yako ya muziki kwa haraka zaidi?
Mimi sio kwamba sitaki management, naitaka sana, lakini sasa huwa inategemeana na vitu ambavyo unatamani wewe ufanyiwe kwenye management yako. Huwezi tu kuingia kwenye management sijui wakusaidia labda kupushi jina lako, kazi zako ziende. Hapana, kuna vitu unakuwa unaviangalia na wewe unatamani nikiingia kwenye management natamani vitu hivi na hivi vifanyike. Kwa kama bado hujapata vigezo hivyo, sidhani kama unaweza kuingia. Ukipata vigezo hivyo, na mimi natamani sana kuingia kwenye management, lakini ndio hivyo tu.
Labda kuna mtu leo anakutazama kupitia ST Bongo The Spirit, akasema okay, mimi naweza kuwa kwenye timu ya management ya Jamila Dotto. Labda vigezo gani ambavyo wewe umeviweka ili basi mimi niwe chini ya management yangu ifanye 1 2 3 ili tuende sawa kupeleka mbele kazi ya Bwana.
Hapo sidhani kama ninaweza kuzungumza hilo, lakini kama mtu akihitaji kufanya kazi na mimi tunaweza tukazungumza tu kama watu ambao tunataka kufanya kazi private hivyo. Lakini mambo ya vigezo ni vitu ambavyo vinazungumzika. Siwezi kusema ni vigezo gani nataka hivi, hapana. Lakini kama mtu akihitaji kufanya kazi na mimi, sidhani kama tunaweza kushindwana kwenye vitu vya kufanya. Nadhani ni mambo ya kuelekezana tu hivyo.
Ndio. Kila mtu kwenye maisha anapitiaga changamoto zake, si ndio? Na mara nyingi Bwana akikupa jaribu basi anakupa na mlango wa kutokea.
Kweli.
Tangu umesimama mwenyewe kama Jamila Dotto kuimba mwenyewe, ni changamoto gani kubwa ambayo umewahi kupitia?
Kweli. Kubwa.
Yes.
Kubwa sijui kama ni kubwa sana, lakini nilishuti, mimi naichukulia kwa udogo.
Ya inaweza ikawa ni kwa udogo lakini ikawa ni changamoto. Ndio.
Nilifanya video na zikaharibika zote mbili, na hapo ilikuwa ni Yani nimepewa pesa nikaambiwa yani hiyo pesa ni sidhani kama tutapata tena pesa nyingine ya kufanya kazi, labda hizo kazi ulizofanya zikipata pesa utaweza kufanya kazi zingine.
Oh, pole sana.
Yani pesa aliyotoa ilikuwa ni pesa ambayo tuseme ni ya mwisho, kama kwamba siwezi kupata tena pesa kwake. Kwa hiyo aliniambia hii ndio pesa ambayo tumetoa.
Alikuwa ni mtu wako wa karibu zaidi. Ndio.
Niambia yani hii pesa ninatoa, lakini ni pesa ambayo sidhani kama utaweza kupata tena pesa nyingine nikakupatia na ukafanya kazi zingine. Labda ukishafanya hizo video ukapata zikakuingizia pesa, unaweza kufanya video zingine kupitia hiyo pesa ambayo umefanya.
Ndio. Okay. Kwa ni kama tu biashara, umefanya hivi, umeuza, umepata faida, uendelee. Ni kama kupewa tu mtaji.
Kwa hiyo alafu video ambazo nimefanya sasa zote zikaharibika. Ilibidi tena zikaharibika, hazikutoka vizuri.
Zikaharibikaje?
Yani video hazikuwa nzuri. Yani sikuweza kabisa kutoa.
Hazikuwa na ile quality ambayo wewe ulikuwa unataka.
Hazikuwa na sifa ambazo nilikuwa nazitaka mimi ziwe kwenye video. Na moja kati ya video ambazo ziliharibiwa ilikuwa ni Mungu Amefanya Tena. Kwa hiyo Mungu amefanya, mimi nimerudia.
Mungu amefanya tena. Oh, ni moja kati ya wimbo uliokwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii.
Namshukuru Mungu sana sana.
Kwa ule wimbo maana yake ni umeurudia kwa mara ya pili.
Nimeurudia mara ya pili.
Kwa hiyo baada ya kuharibika, na kosa lilikuwa ni la nani? Ni la kwako wewe, ulikuwa una stuck labda kwenye kuimba au nilikuwa na mtu ambaye ana produce ile kazi?
Siwezi kusema kosa lilikuwa ni la nani, ila mimi naamini
Haliwezi likawa kubwa, lakini ikawa yeah. Kuna zile changamoto ndogo ndogo. Mimi nimekurekodi, haikutoka quality ambayo ulitaka, labda kwenye kuimba sauti.
yeah, nadhani director hakunipa kazi ambayo mimi nilikuwa naitaka.
Okay.
Hivyo. Unajua hata director pia huenda alitamani sana afanye kazi nzuri nitakayoipenda mimi, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo siwezi kumlaumu. Hivyo.
Kwa hiyo baada ya hapo itabidi tena uanze kuuza nguo kidogo kidogo, uwekeze, udindilize, ama ulienda kuchukua ile tena sehemu nyingine?
Kama nilivyosema, mimi na watu ambao wananisapoti.
Ndio.
Kuna kakaangu ananisapoti sana, na lakini pia kuna mama mmoja pia ananisapoti sana. Kwa hiyo ilibidi nitafute pesa kwa watu ambao ninaamini kabisa wanaweza wakanisaidia. Kwa hiyo nilipata pesa kwa njia hiyo, nilienda nikawaongelesha tena nikawaambia natamani nifanye video nyingine kwa sababu hii ni video ambayo siwezi kuitoa kabisa. Yeah, na nilifanikiwa. Nilifanikiwa, na wakati huo mimi akaunti yangu ilikuwa hainiingizie chochote. Nilikuwa nafanya tu video lakini nilikuwa tu nafanya video lakini nilikuwa sipati malipo.
Ya YouTube.
Kwa hiyo ilinisumbua kidogo. Ila baada ya hapo nilivyorelease wimbo kwa mara ya pili, nilipofanikiwa kutoa video mara ya pili, nikatengeneza akaunti yangu ikawa iko vizuri kwenye upande wa malipo. Kwa hiyo sasa hivi nalipwa na uwezo wa kupata chochote cha kuendelea kufanya kazi zingine.
Ilikuwa ni video ya Mkono wa Bwana, ilikuwa ni video ya Mungu Amefanya Tena, na video gani?
Mungu amefanya. Mungu Amefanya Tena. Video nyingine hata nimeisahau inaitwaje kwa sababu sijairudia kabisa, sijairudia bado.
Kwa hukuirudia bila shaka. Oh.
Wimbo upo, nikifanikiwa nitaurudiaga, lakini nilianzia kwa Mungu Amefanya Tena kwa sababu niliona ni wimbo mzuri, na wakati na panga kutoa video ya Mungu Amefanya Tena nilikuwa nimeshatoa audio, na maana watu walikuwa wanataka sana video. Alafu video nikaja nikapewa, nikaona haifai. Kwa hiyo nikabidi nipambane nifanye video nyingine nzuri.
Kwa sasa hivi umeipenda.
Nimeipenda sana, nimeipenda sana na watu wameipokea. Sikuwahi kupokea comment yoyote ambayo iko negative.
Tunaweza tukaisikia?
Watu mnaweza mkaisikia na
Ndio, twende.
Mungu amefanya tena. Mungu amefanya tena, kati ya walokumbuka na mimi amenikumbuka tena. Hey, waambieni wale walionicheka, Mungu wangu ananipigania, halali wala kusinzia, yuko hai milele.
The Spirit Show.